Asante sana. Mimi ninaitwa Spana Boy wa Sakaja na macho ya Rais William Ruto kwa ground, na saa hii mimi ndio chawa ya Rigathi Gachagua. Mimi nataka kusema namna hii, na mimi ni Mluhya, na mimi nimeona sisi Waluhya tunaenda kona mbaya, na hii kona yenye tunaenda hii uongozi hatutaipata. Na nimeona mtoto wetu anaitwa Malala ni kijana mbaya, ako na akili sana na ako sharp. Nimeona ako na akili sana mpaka nimeona siku hizi anatembea kidogo kidogo akisaidia watoto wetu. Na mimi nataka kusema ukweli. Unajua, tusipojipanga tutapangwa kama watu wa Western. Na nimeona huyu Malala hata tunaweza muweka akakuwa kingpin wa Western. Sababu huyu kijana kama sio yeye, sisi Waluhya tungekuwa kwa msitu. Sasa tungekuwa ati tunaongozwa na maandamano na ule mzee. Eti hiyo baba amesema Musalia Mudavadi left, Musalia ameenda maandamano wakiwa na Raila na Wetangula ako pale. Huyu mtoto huyu kijana akaona mimi niache Wetangula na Musalia Mudavadi wafuate mzee kweli? Hapana. Wacha mimi niende niongee nao. Akajaribu kuongea kidogo na Musalia, akaongea na Wetangula, akajaribu kukataa. Malala akakaa ngumu, akakaa ngumu, akaona watoto wetu hawatapotea. Hey, finally Musalia, Weta wakakuja kwa serikali ya William Samoei Ruto. Kama sio yeye, mi ninawaambia Waluhya for free, kama sio Malala, sisi hakuna mahali tungekuwa. Na mi nataka kuambia Waluhya wenzangu, saa hii sisi tuangalie huyu kijana, ni maana ako na akili, sisi tumsupport yeye, na hii chama ya UDA chama kubwa. Hatuwezi kuwa tunaongozwa na chama yenye haina MP, ina MCA, atiko na MCA mmoja, MCA wawili, MCA watatu kama ANC na Ford Kenya, MCA mmoja, MP wawili. Mi sisi Waluhya, kwani tutakuwa tunapelekwa wapi na hizo chama? Sisi Waluhya tunataka chama kubwa, na chama kubwa ni chama gani? Hata nyinyi mnajua chama yenye inaongoza nchi ni chama gani? Ni chama ya UDA ya Rais William Ruto, Riggy G akiwa hapo. Sasa sisi Waluhya lazima tujipange bwana, hatuwezi kuja saa ingine tutapanga. Na mimi nataka kuambia Malala, Malala my friend, usiache Musalia na Weta wapotee, hata kama wanakuendea namna hii namna hii ni watu, lakini sisi tunataka kuambia for free, kama wewe hao wangekuwa kwa serikali. Sasa mimi nataka kuambia Musalia Mudavadi na Moses Masika Wetangula, tafadhali, hiyo chama zenyu hakuna mahali inatupeleka sisi, eh? Sisi itatupeleka tena kwa msitu, ama mnataka tena tuende maandamano? Na mimi sitaki kuona mtoto yote Mluhya akipotea, na tuko karibu kwa chama bwana. Angalia SG, Malala ako hapo anatembea na gari iko na bendera. Na mimi nikiona mtoto wetu anatembea na gari iko na bendera, oh, nafikiria naweza kasirika. Nasikia mzuri. Na nikipatana na mtoto tunasalimiana mzuri. Heshima kutoka tuo tu 2017, my friend, Waluhya tumekula ngumu. Tumeongozwa maandamano kila mwaka, kila miaka 5 tunapelekwa maandamano, kila miaka 5 tunapelekwa maandamano. Bwana, mpaka huyu kijana Malala akasema hapana, hao watu naona tena wanataka kwenda njia ya maandamano, lazima ni kwa laini. Kama sio Malala, Musalia Mudavadi hangepata hii kiti ako nayo ya foreign affairs. Kama sio Malala, hata Wetangula hangepata speaker. Sababu ya nini? Si walikuwa busy Uhuru Kenyatta akiwadanganya eti waende wasaidiane na Raila Odinga, eh? Na bwana rais alikuwa anasema, nawaambia open, hii kitu bwana, msiende huko mtapotea. Hii kitu naenda nayo. Malala akasema nimeona dalili ya William Ruto kuwa rais. Hapana, wacha nichukua watu niwaweke pande hii. Saa hizi Musalia Mudavadi ni foreign affairs CS. Wetangula ni speaker. Saa hii ukiangalia pale kwa Ministry of Health tuko na Nakhumicha hapo. Saa hii tuko pale na Ababu Namwamba akiwa pale kwa Ministry of Sports. Na sisi tunataka kwenda line hiyo kama Waluhya. Na mimi nataka kuwarai Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi. Hata nikiita chama yenyu ni kijiji, si makosa. Sababu ni chama ambayo iko na haina mtu. Ukiangalia Ukiangalia Secretary General ni Mluhya. Ukiangalia mwenye mdogo wake ni Mluhya. Ukiangalia hata reception ni Mluhya. Bwana, hiyo kitu unaweza enda nayo wapi? Eh? Hakuna bwana. Hebu enda UDA. Ukiangalia Secretary General anatoka huko Western ambaye ni Malala. Eh? Ukiangalia mdogo wake anatoka huko Kikuyu, mwingine anatoka kabila ingine, na hiyo ndio chama ambaye haina ukabila yoyote na ni chama kubwa katika Kenya. Sasa mimi unataka kuniambia ati mimi niende kuongozwa tu eti na chama ya watu wawili? Ah bwana, chama ya baba na mama? Hapana. Mimi nataka kusema hivi, mimi nimeona na nataka kurai Waluhya wetu. Tumeona huyu Malala ako na akili, na sasa Malala, sisi tunaanza grassroots ya kuweza kuhakikisha ya kwamba unakuwa the next kingpin wa Western. Hatuwezi kuwa tunaongozwa na watu wenye wajielewi. Sisi tunataka ukue kingpin wa Western. Na mimi nikiwa hapa kwa ground nitaongea na watoto wetu one by one, sababu sisi tunataka chama ambaye iko na value, chama kubwa. Eh? Nikitembea hivi niko ndani ya chama kubwa, hata watu wanasema unajua hiyo chama ni chama kubwa, ni chama inaheshimiwa. Sio mimi nikitembea kwa nasema ati Waluhya waligawanyika hawananga mwelekeo. Hapana bwana. Sasa mimi naambia Waluhya wote. Ukiangalia sasa hii Malala sasa ameweka Super Cup ya mpira Bungoma, Busia, Kakamega, Vihiga. Bwana, alafu mniambia ati sisi tuanze kupiga game ya pata potea. Ati hii game ya tuanze kuingia ANC, huyu ako na chama yake, Ford Kenya ako na chama yake. Kwani Waluhya sisi tutaenda wapi? Hii kitu hatutacheza poka bwana. Tutacheza mahali chama kubwa iko na ni chama ni UDA ikiongozwa na Cleophas Malala. Na mimi Malala nakupenda bwana. Eh? Shikilia hao watu, lakini wakileta noma sisi tutawatupa nje. Eh, 2027 tunamalizia Rais William Samoei Ruto. Eh? Tukishamaliza William Samoei Ruto 2027, hata wewe Malala, acha nikuulize, si unatosha mboga? Huyu Malala anatosha mboga. After Rais William Ruto kutoka, nimeona huyu kijana ni msharp, anaweza chukua hii urais haraka sana. Eh? Hata hii 2032 mimi naona tu Malala ametosha mboga, sisi tumweka hapo mbele. Ama namna gani? Eh, tumweka hapo mbele achukue hii kitu, sisi Waluhya tuenjoy. Asanteni.